Juhudi zako niliziona, ulituhamasisha sana sisi tukiwa vijana wadogo, ukiwa kamisa pamoja na kina mzee Makamba na kina mzee Nawie na watu wengine ambao walikuwa viongozi wakubwa katika jeshi. Tulipambana kutokana na uhamasishaji wako, ukatupa moyo, ukatufundisha uzalendo, na hatimaye baada ya vita kuwa tumeshinda, ukarudi jeshini, ukaendelea kusimamia ulivyostaafu uko kwenye chama, na sasa chama unakiongoza vizuri, unamsaidia Mheshimiwa Rais kumshauri mambo mazuri, na chama kinakwenda vizuri na serikali inakwenda vizuri. Kutokana na hamna kazi zako nzuri, sisi machifu wa mkoa wa Tabora tumeona kwamba usiondoke hivi hivi, pamoja na kwamba wenzetu wamekupa nani zawadi mbalimbali pale kwenye ukumbi mkutano wa ndani, lakini sisi tunakupa cheo na tunakupa jina la Chifu Kiyungi. Huyu ni baba wa Chifu Isike Mwana Kiyungi. Chifu Kiyungi ina maana kubwa sana, na yeye alikuwa kama wewe, alipambana na viongozi wakorofi, na wewe umekuwa unapambana na viongozi wakorofi wakiwemo wapinzani. Sasa leo tunakupa cheo ili uweze kuendelea kupambana na viongozi wakorofi wa vyama vya upinzani. Makamu, hii nguo nyekundu hii ni nguo inaonyesha mamlaka. Wewe ukiwa makamu, hii nguo nyekundu inaonyesha kwamba wewe ni mwenye mamlaka. Wakati unatimiza wajibu wako utakuwa una mamlaka makubwa.
Haya, wanaojua kuitika nyimbo za kichifu anzeni kuitika sasa. Oh, nkelekeleze alila baba katete Katete kahwani katete.
Mpe kwanza. Huyu nguo nyeupe maana yake ni kwamba wewe ni mtu wa amani.
Wakukagema.
Wewe unasimamia amani, na ndio maana umekuwa unawakataza vijana wa CCM wasiwapige wala wasiwashambulie wale ambao wamekuwa wanamtukana Mheshimiwa Rais.
Wakukagema. Wakukagema.
Kwa hiyo katika mamlaka yako unaonyesha kwamba wewe ni mtu wa amani. Na hivi sasa Mheshimiwa Makamu, tunakuvalisha, mtemi wa Waswezi atakuvalisha kirungu ambacho ndio alama ya kuonyesha kwamba wewe ni chifu kamili.
Nataka nikushukuru mwenyekiti kwa heshima hii mlionipa ya kuwa chifu. Nawashukuru sana machifu wa Migorore hii na kwa heshima hii mlionipa, na mimi nitaitukuza heshima hii ili thamani yake iweze kuonekana.
Azam TV, burudani kwa wote.